Crazy Rocket now available on PMBet.
Haya, tumerejea tena, karibu tuendelee kuzungumza kwenye mahabusu ya michezo. Justa Julius bado uko pamoja nami nikiwa na Abdullah Mshindo Mkenge pamoja na Sisinho Martin, lakini PMBet na wenyewe bado wanaendelea, yani PMBet wako nyuma yetu sisi wote hapa unavyotutizama nyuma yetu, uongo?
Wapo na imekaa vizuri hiyo.
Wapo nyuma sote hapa, PMBet wako nyuma yetu.
Powered by.
Yes, of course.
Hapo sawa. Nyuma yako. Staki.
Haya bwana, lakini wewe pia unayetutizama unaweza kuwa nyuma yako. Kwa maana ipi sasa? Wanaweza kukuback up wewe pale ambapo unahitaji msaada wowote ule. Fahamu tu ya kwamba PMBet inaendelea kutoa mapeni kupitia michezo yake ya kasino. Milioni 3 inaenda kwa washindi 25 kila siku, bila kusahau Toyota Harrier kwenye ile promotion ya Royal Win Plus. Muhimu ni kucheza game ya kasino yoyote kuanzia shilingi 500. Spin mara nyingi zaidi, hapo ndipo ujanja unapoanzia na hapo ndiko utaalam peke yake unaopatikana. Usije ukategemea bwana, oh, mimi sijui kuna uchawi, sijui naende kwenye system, sijui nimuulize mwingine.
Hakuna chai wala ndumba.
Unajua kuna watu mimi washagi kunitafuta washindi hao tunaopiga piga na story. Anakwambia bwana, hivi hakuna namna hapo yote tunaweza tukafanya, mimi nishinde gari alafu tugawane, tuuze tugawane. Nikamwambia ndugu yangu, ingekuwa hivyo mimi si familia yangu wote nishagawia hapo sasa.
Hivi wewe ingekufikia?
Yaani
Hapo umeongea point.
ingekuwa ni rahisi hivyo.
Hapo kaongea point, isingemfikia.
Inakufikiaje wewe?
Kwa hivi vitu bwana ni vimenyooka hivi. Yaani tunazungumza ya kwamba hakuna kona kona, yani hakuna janja janja yoyote unaweza kufanya zaidi ya kucheza tu mara nyingi kwenye website ya pmbet.co.tz. Huo ndio uchawi pekee na utaalam pekee yake ambao unaweza kufanya, si ndio?
Ndio.
Haya sasa, kocha wa Madagascar anatarajiwa kuingia, ndo anatajwa, yeye anatajwa kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans kurithi sasa.
Anatajwa, sio kutarajiwa. Yes. Na ukisema hivi hivi haitusema anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Roman Sistinho Martin Folz.
Anatajwa Romain Folz.
Falls. Sasa hapo hapo tunaanza nongwa.
Leo amecheka lakini Romain Folz leo amecheka leo.
Roman Falls leo kacheka kaka.
Mazoezini.
Kacheka.
Leo kacheka leo.
Nongwa zangu unajua nazianzia wapi? Si mnasema kuna kucheza vizuri na kuna kushinda. Hivi kwenye chani timu gani ilicheza vizuri kuliko zote?
Timu gani?
Kwangu mimi timu iliyocheza vizuri kuliko zote ni Madagascar.
Ndio.
Ila bingwa hakuwa Madagascar.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kumbe
Subiri.
Sahihi.
Nasubiri.
kwenye kumbe yangu
Sawa. Ukisema bingwa kwa Madagascar, lakini ulizia Madagascar ametoka hatua gani? Sio, umeelewa? Ngoja nikwambie kitu Justa. Watu wanavyomzungumza kocha Madagascar wanatazama vitu vingi. Kwa sababu hata walimu ambao wanachukuliwa katika mid table team kupelekwa kwenye timu kubwa, watu wanatazama vitu vingi. Tumchukue mfano kama Ahmad Ali, kocha JKT Tanzania. Watu huyu kocha kama anaweza kufanya vizuri akiwa na hizi resources ndogo ndogo kama baki na Mark Edward, sijui akina Pasco Musa, sijui akiwa na huyu Popita.
Pasco Musa.
Huyu mwalimu kwa akili yake tukimleta hapa na tukampa pesa aspendi, anaweza kufanya kitu kizuri zaidi ya kile ambacho anakifanya pale JKT Tanzania.
Tuireverse kwanza hiyo. Romain Folz tukimpeleka JKT. Hivi mfano nimeimagine, subiri kwanza.
Mkunga haitaki hiyo.
Mimi nimeimagine. Mfano sasa hivi umchukue Romain Folz umpeleke JKT afu umchukue Ahmad Ally umpeleke Yanga. JKT itachezaje?
Sio maneno ya Justa. Ndo wana leo watu wanakaa wanaitazama Madagascar. Madagascar imetoa nusu finali.
Hivi alichokizungumza Mkenge, sorry Mkenge. Hapo alichokizungumza Mkenge sio ambacho amekifanya Simba kwa kocha wa Gaborone.
Yes, vitu kama hivyo. Bwana Pantev. Pantev huyu akiwa na wale Gaborone sio kama watu ambao ni dhaifu sokoni. Wanaweza kushindana lakini hawana misuli ambayo sisi tunayo. Kwa akili yake yule mwalimu, tukiwa naye hapa na kwa nguvu ya pesa ambayo sisi tunayo, tukampa na pesa, kuna kitu atatuletea. Yaani Simba alichokiona kwa bwana Pantev ndio Yanga alichokiona kwa huyu kocha Madagascar. Kwa sababu Madagascar ukitazama katika, mimi siamini kama ligi ya Madagascar ipo katika top 10 ya ligi bora Afrika. Mimi siamini. Bwana huyu aliweza kufanya vizuri akiwa na resources ndogo ndogo Kama labda wachezaji wa Madagascar, akamchukua huyo akamuunganisha. Sisi watazamaji tukikaa kwenye TV ama uwanjani, hii timu inakochiwa. Huyu mwalimu akija hapa tutamletea Pacome kutoka Ivory Coast, tutamletea Steve Dumbia kutoka Ivory Coast, tutamletea Celestine Ekua sijui kutoka Chadi, tutamletea Diarra kutoka Mali, tutamletea huyu Mwamnyeto kutoka Tanzania. Huyu kuna kitu anatupa. Ndicho kinachotazamwa, hakuna kingine.
Hivi kumbe ikuwa bado yupo Yanga.
Ni mchezaji wa Yanga.
Sasa mimi namuona Edmund John ndo anaicheza. Au nimekosea?
Sasa kwamba wataingia wote wachezaji 25.
Sasa basi wachezaji 20.
Eh?
Sawa. Lakini nikiweka na mimi mtazamo wangu hapo kwa kocha Madagascar. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana, na ukimwangalia ni kocha ambaye alikuwa na style ambayo ni tunasema impressive. Yaani wanapiga pasi fupi. Unajua Tanzania kwenye kundi lake ndo alikuwa na Madagascar. Kwenye zile timu zote ulizoziona Burkinabe, Madagascar, Tanzania, kuna moja nimemsahau Eswatini. Kuna timu moja nimeisahau. Zile timu zote Tanzania ili dominate possession kwenye mechi zote kasoro mechi na Madagascar.
Umeona?
Kwa hiyo na mechi yao na
Leo imetaka kututoka pale
Ndio uhalisia kweli.
sisi, uzuri ni kwamba tulipata goli ambalo usiku ambalo limetutoa kimasomaso kwa sababu tulikuwa tupo nyumbani.
usiku
Angalia walivyoenda Kenya. Umeona? Wamemtoa nani?
mwenyeji.
Umeona? Kwa hiyo mimi naamini ni mmoja kati ya makocha ambao hana mchezaji hata mmoja maarufu. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye pale mimi nikienda kumchukua kwenye ile timu ya Madagascar ana experience ya mchezaji wa Yanga.
Kama ule kipa wao kwanza ukimuona unaweza hata ukampiga.
Yule anaitwa nani?
Kwa hivyo nani kocha
Madagascar bwana kaka kipa wao.
Yule kipa wao Todo.
yule kipa,
Todo todo todo.
Nadaka hilo kipa.
kwamba unataka kusema akija huku kocha Felix huku akija sasa itakuwa rahisi kwake kufaulu au itakuwa ngumu?
Sasa inategemeana na adaptation. Unajua ili kocha adapt sehemu, hiyo wanaita ni coaching philosophy. Ili aweze kuweka coaching philosophy yake sehemu. Kwanza style yake ya kucheza, aaminivyo yeye mpira unavyotakiwa kuchezwa uendane na resources anazozikuta pale. Resource ya kwanza, wachezaji wana suit kwenye style yake kucheza, kwenye mfumo wake wa kucheza. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kocha wa viungo aliyekuwepo pale, kocha msaidizi aliyepo pale, kocha wa makipa aliyepo pale, je, wana suit kulingana na style yake? Yaani kocha yule kocha wa Madagascar huyo Felix Roro anayekuja Yanga, anayetajwa kuja Yanga, akienda pale Yanga, je, ana wachezaji ambao wanacheza ile possession football? Wapo. Walikuwepo kipindi cha Amdi, sio kipindi hichi, walikuwepo kipindi cha Amdi, si ndio?
Ndio.
Ambao wapo mpaka sasa hivi lakini wacheze hiyo style.
Na samani kwa kuongezea, hata hawa kina Dumbia, kuna Dumbia, Celestine Ekua, yule Kuma, ni watu ambao pia mguuni yumo, lakini aina ya mwalimu ni kama wamebanwa hivi, yani wanashindwa kuenjoy.
Lakini Falls.
Ndio nasema sasa huenda kama atakuja mwalimu huyu anayetajwa tukaenda, kwa sababu mimi nimewafuatilia wale, of course sijafuatilia ligi ambazo walikuwa wanacheza. Kwa sababu Stade Malien ndo katoka ule Kouma ambaye alikuwa team captain, lakini nimeona baadhi ya video zake. Tena mimi nakumbuka kuna moja video ilikuwa inatembea sana mitandaoni akimnyanyasa kiungo wa RS Berkane Kamara.
Kwa hiyo hapo nilichokuwa nakielezea.
Kwa hiyo unaweza ukaona kile alichokuwa nacho, akija mwalimu ambaye anapenda kucheza, wanaweza kufunguka.
Lakini hapo hapo kataja kaongezea pale kwenye aina ya wachezaji.
Okay.
Lakini kuna kocha wa viungo, unakumbuka kipindi anaitwa nani yule? Gamondi alipofika Yanga alikuwa na Taibi, si ndivyo? Alipokuja Ramovic, yule Taibi akataka kwenda na Ramovic, Ramovic akakataa, akamleta yule kocha mwenye matatu wa viungo. Hapo naweka picha gani kwamba hata huyo kocha wa Madagascar anaenda Yanga, kocha wa viungo atakayemkuta pale ana suit kulingana na staili yake. Iko ni kitu cha pili.
Ni kweli.
Kitu cha tatu, kocha wa makipa anayemkuta pale ana staili ya makipa waliopo Yanga. Je, wana suit kulingana na staili ya Todo? Kwamba je, kwa sababu yule kipa alikuwa anacheza chini, anadaka vizuri, si ndio? Kipa aliyepo Yanga na kocha wa makipa aliyepo Yanga ni pasa, ni sweeper, si ndivyo? Wale wa kwenye possession football. Kwa hiyo naamini yule anaweza akaswitch Yanga kulingana na resources zilizopo Yanga.
Okay.
Yeah.
Sawa, na inasemekana ya kwamba mkataba wa miaka 2 ndio ambao anawekewa mezani, lakini sio tu miaka miwili, miaka miwili yenye kipengele cha kuongezewa kama ambapo ataendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa maana hiyo basi tuwatakie tu kila la heri kwa kweli.
Ndio kilichobaki.
Unajua
Muda utatijibu. Mkenge umesema tarehe 17 atoboi, si ndio?
mimi imani yangu naambia bwana mwalimu atoboi.
Zimebaki siku 10 mpaka kufika tarehe 17.
Ina maana hiyo tarehe 17 ni mwisho wa international break. Yaani ina maana tunavyoongea hapa
Ehe.
Yaani ligi ikirudi
Yeye hayupo.
hatumuoni Folz.
ya yumo.
Sawa.
Pazito.
Sawa. Bwana, tunafahamu ya kwamba tuna jukumu la timu ya taifa kesho, eh?
Ngoma kesho inapigwa hapo.
Yes, kesho inapigwa, lakini sasa kwenye kesho kupigwa, Mwamnyeto alipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo maandalizi yanaendelea.
Kuwakilisha wachezaji wenzake.
Ni nikimnukuu anasema mechi ya kesho ni kama fainali, shida yetu ni kupata pointi 3, sio kudraw wala kupoteza. Tumekaa kama wachezaji na tumeongea kwamba huu ndio wakati wetu kwa sasa. Huyo ndio Bakari Nondo Mwamnyeto alichokizungumza.
Sio kwa kudhihaki ama labda kwa kujiandareti. Pointi tatu za kesho hata kama tukizipata sisi, yani zinatusaidia katika lipi? Katika jambo gani?
Best loser labda kama
Zitatusaidia kwenye, unajua timu zinazoqualify kutoka Afrika ni timu 9. Si ndivyo? Na ukiangalia kwenye magroup, kila mshindi wa kila group anafuzu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna timu bado zinabaki kuelekea kufuzu kombe la dunia. Timu zinazobaki ni zipi? Timu zinazobaki zinapatikana vipi? Of course, zinapatikana kwa wale washindi wa pili wa kila timu, wote wanakusanywa, watacheza playoff yao. Sasa hiyo playoff wanaocheza hawachezi wote, wanacheza nne bora.
Na sisi ili upate hiyo playoff inategemea, yes, sawa sawa.
Ndio nilikuwa naelekea huko. Yaani kati ya washindi wote wa pili kwenye magrupu yote wana top 4 yao. Na hiyo top 4 ndio itakayoenda kucheza nini? Hiyo playoff. Sasa sisi hatupo kwenye ile top 4, lakini kuna possibilities za Tanzania kwenda kucheza, kuingia kwenye hiyo top 4. Inaingia vipi kwenye hiyo top 4? Kuna team, kuna group, kuna team alama zake zitakatwa. Nafikiri zishakatwa. Kama sikosei ni South. Ambao sasa sisi kwenye hilo group sisi tukipata alama za Zambia tunaweza tukaingia kwenye ile top 4. Kwa sababu sisi kwenye group letu hamna alama itakayopunguzwa. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa na Eritrea ambao wao hawashiriki tena mashindano. Kwa hiyo mimi naamini alichokisema Bakari ni waki-aim na wakaenda kuwasilisha uwanjani wakapata ushindi ni muhimu sana kwa Tanzania. Kwa sababu tuna possibilities.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Ushindi ni muhimu kwa sababu ushindi utatuongezea kitu katika michezo inayofuata, hiyo moja. Lakini pia utatuongezea kwenye benchi pale, kwa sababu tumeona kilichotokea katika michezo miwili ya mwisho, au tuseme michezo mitatu ya mwisho, kuanzia mchezo wa robo fainali ya Chani dhidi ya Morocco, kuanzia mchezo wa na nani Congo Brazzaville ambao tumeenda kupata sare ya 1-1, mpaka kuja mchezo wa Niger ambao tulipoteza katika uwanja wa Amani, ambapo kesho tunaenda kucheza tena.
Na Morocco na Niger na Brazzaville,
Tuna michezo mitatu iliyopita, michezo mitatu ya mwisho hatujapata ushindi. Tumepoteza michezo miwili, tumeshinda, tumepata sare mchezo mmoja. Kitu ambacho ni very bad katika michezo miwili tuliopoteza, tumepoteza tukiwa katika ardhi yetu. Kwa ushindi wa kesho ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu pia hata itawaamsha hata makocha. Lakini tuna AFCON. Tuna AFCON ambayo pia ili kutengeneza morali ya huko, yani bwana lazima kuna kitu tufanye. Lakini nikipiga hesabu zangu mimi siamini kama tuna hiyo nafasi, kwa sababu kuna watu wana point 17 na wako nafasi ya pili. Kuna watu wana point 16 wako nafasi ya pili. Kuna watu na point 15. Sisi tukishinda kesho, kwa sababu sisi tuna point 10, ikitokea tumeshinda tuna point 13.
zile timu zote zitakatwa alama zao. Yaani msimamo yote ikishaisha, zile magrupu yote alama zao zinakatwa isipokuwa group la Tanzania, kwa sababu si kwenye group letu kuna timu ilishajitoa.
Okay, wanakata alama ngapi? Kwa sababu mtu mwenye point 10, mtu mwenye point 17 ukimkata alama 3 anakuwa na 14 ambazo hata nyie mkishinda amsogei.
Watakatwa alama 3. Tunaingia top 4 pale. Yaani kuna namna tunaingia pale top 4.
Mkenge, unazungumzia possibility ya Tanzania kupata nafasi ya kushiriki kwenye michuano au unazungumzia kwamba
Unajua, ngoja nikwambie kitu Justa. Leo hii tumedondokea kupiga ramli hapa baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Niger, baada ya kupata sare mchezo dhidi ya
mchezo wa Zanzibar?
Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville. Kama tungeshinda Congo Brazzaville, tukaja tukashinda hapa, kwa sababu tumeenda mechi ya Congo Brazzaville sisi tuna point 9, tungeshinda hapa tuna 12.
Basi.
Tungekuja kushinda hapa 12 na 3 tunakuwa 15. Sisi tunaenda kwenye mechi ya kesho tukishinda Justa 18. Yaani Watake tumo, wasitake tumo.